Bado wa Kenya tuko kwa mahadaki. Tuko mahadakini. Kwanza unajua mimi nilipigwa tear gas. Nikapigwa tear gas tukisema hali ya maisha imeenda juu zaidi. Na sijui kama walisikiliza. Pengine wengine watapigwa tear gas, sio mimi. Inaonekana itakuwa raia sasa. Because vile ambavyo wanaendelea hawa jamaa, sijui kama anaishi nchi nyingine ama ni nchi ya Kenya. Na washukuru wabunge wetu kwa msimamo waliochukua, na hiyo ndio hali ya upinzani. Nakumbuka aliye mamlakani Rais William Ruto akisema anataka strong opposition. Ameanza kunusia nusia hiyo strong opposition. Vile mmepinga hatua hii ya kupandisha ushuru, vile vyoendelea wana Kenya kwisha hawa, Kenya kwisha ama Kenya kwanza. Kenya kwanza hawa wanataka kumaliza nchi kwa ushuru. Yaani hata hewa ambayo tunapumua wakiendelea namna hii, tuende tuanza kutolewa ushuru wa kupumua hewa. Tunakataa mambo haya na tunakataa kwa roho safi, ili tujali maslahi ya Wakenya ambao wamedhulumika kikamilifu na hali duni ya maisha.